Tulipo tunaumiza kichwa kwa pamoja, namna gani wafanyabiashara kikubwa kwa Kariakoo waweze kuissue receipt pasipo na kuingiliana mambo ya enforcement. Namna kama mnavyojua, Kariakoo ndio hub kwenye hizi nchi nane zinazotuzunguka. Hatupendi wageni wakija wapate harassment, hatupendi wakitoka waongee vibaya kuhusu Kariakoo, na tunajitahidi sana kupitia uwekezaji mkubwa wa bandari, barabara zinavyojengwa na reli yetu, sisi ndio kiwe kitivo kikubwa cha biashara, tuweze kulisha nchi nyingine. Kwa hiyo jambo lote linapotokea la kutumia mabavu, nguvu nguvu, tunajaribu kuzungumza na vyombo vya maamuzi, tunajaribu kuzungumza na TRA, tuangalie namna gani tunaweza kukaa pamoja tutatue hizi changamoto. TRA na wafanyabiashara. TRA na wafanyabiashara, kawaida watu wanaona ni paka na panya, lakini kwenye uongozi wa Kamishna Mkuu Kidata kidogo kuna mahusiano mazuri. Kama nilivyosema, tumekuwa na kamati ambayo inaongozwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa walipa kodi wadogo, ndugu yetu Kamari. Kila mwezi tunakutana kuangalia zile changamoto, mengine ni ushauri, mengine ni elimu ya pale kwa pale, mengine ni maonevu tu baina ya watumishi na wafanyabiashara. Engagement ile ya pamoja imeleta afya kwa wafanyabiashara. Hata mkoa wetu wa kikodi Kariakoo tulikuwa tuna tatizo kipindi cha enforcement tulikuwa tunafanyika, walikuwa wanazipeleka sehemu nyingine. Tuliwaomba kwamba kama mtakuja Kariakoo mje kwenye mkoa wetu wa kikodi Kariakoo, kwa sababu tunashirikiana nao kwa karibu. Lakini changamoto ambayo tunaiona ile ushirikishwaji. Bahati mbaya kila enforcement yote inayotokea Kariakoo, baada ya zoezi hilo kumalizika, inakuja ingine ya vishoka. Kila ikitokea raidi yote Kariakoo, baada ya raidi kumalizika, inakuja raidi ya vishoka. Na ndio maana sasa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kupitia uongozi, kamati ya dharura na wengine, tumejaribu kukaa na Fair Competition Commission, halmashauri ya jiji na TRA. Tumewaomba kwamba mnapokuja msije kwa kujificha, mkileta vijana wapya msijifiche, waweke mezani, tukutane, tukae pamoja, jamani, tumekuja kwa ajili ya zoezi hili. Tuepuke wale vishoka, kwa sababu vishoka wanawatriti vibaya wafanyabiashara. Mwisho wa siku wanasema serikali ya Mama Samia inawaonea, inawaumiza, kumbe sio wale watendaji halali wa serikali. Kwa hiyo ili kuepuka hili na huu mwingiliano wetu huu, tunapenda engagement ya pamoja. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa TRA, tunaomba tushirikishane, hata kama wakileta timu mpya, lakini tushirikishane, tutambuane, wasije kwa kificho, tukae kwa pamoja kama timu moja, tunajenga nchi moja.
Mimi ningependa kuomba zaidi na kusisitiza zaidi masuala ya ushirikishwaji. Ndio tunashirikiana na taasisi zote za serikali. Tunashukuru Mungu, hiyo imesaidia pia kuweka utulivu kwa sehemu katika soko. Tunaomba pia tuendelee kuwa na ushirikishwaji katika mambo mbalimbali ambayo yanasaidia katika kukuza soko na uchumi wetu wa nchi yetu. Na pia hivi karibuni tutakuwa na mkutano na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwapa mrejesho wa mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Waziri aliweza kuyatatua, na tunapaswa pia kurudisha mrejesho na vikao mbalimbali ambavyo tuliweza kukaa na serikali kwa ajili ya kuweza kuangalia na namna ya kutatua changamoto za wafanyabiashara. Mimi naomba serikali iendelee kutuamini. Sisi pia tunaongoza wafanyabiashara, lakini pia tunamsaidia Mama Samia katika pia kukuza uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo niombe taasisi nyingine ziendelee kutuamini pia na kutupa ushirikiano na pia watushirikishe katika mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika soko la Kariakoo kwa ajili ya kuweza kuepuka harassment kwa wafanyabiashara. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti alivyosema, kuna baadhi wanakuwa ni vishoka, wanakuja kufanya harassment kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kulinda mitaji ya wafanyabiashara na kuweza kufanya biashara ziweze kuwa bora zaidi, basi tunaomba pia na taasisi nyingine ziweze kutupa ushirikiano pale zinapoingia katika soko la Kariakoo, kuondoa sintofahamu na kuweka amani katika soko letu, kwa sababu wafanyabiashara ni Watanzania, wana haki ya kufanya biashara katika mazingira mazuri na katika furaha pia, ili waweze kulipa kodi kwa hiari, pia kuwe na mazingira mazuri ya biashara.
Ni kweli hofu ipo, lakini hofu haianzii kwenye soko la Ubungo. Mpaka sasa tunavyoongea, wafanyabiashara wa kigeni ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kuanzia kwenye soko letu la Kariakoo na maeneo mengine wamekuwa na madhara makubwa sana kwa sisi wafanyabiashara wazawa Na madhara yake yanaanzia kwenye ushindani wa bei. Unaweza kukuta wewe bidhaa yako imetoka labda umenunua China kuja Tanzania, inakuja kuingia hapa labda kwa 13,000, lakini Mchina unakuta bidhaa yake ile ile anauza 12,500. Na muda mwingine hawa wa China au wafanyabiashara wa kigeni wengine, yaani tuseme kama ni nusu machinga. Sasa tunajiuliza sisi kama Watanzania wazawa wazalendo, baada ya miaka 5 tutakuwa ni akina nani? Mimi naona tulio wengi unaweza kukuta tutarudi kuwa madalali au tukarudi kuanza kufanya hata kazi ambazo zile zinakuwa si sahihi. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili ambalo ninatamani kama mfanyabiashara kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona sekta nyingi zinaenda kushikwa na wanasapotiwa, wanaweza kushirikiana kwa ukaribu sana na rais wetu, na kwetu sisi ndivyo inavyofanyika, lakini si kwa kiwango kile ambacho mimi natamani. Nini mimi nakitamani? Kama tunataka kujenga uchumi mzuri wa nchi yetu Tanzania, ni lazima ianze kutengenezwa support kuanzia kwa wafanyabiashara wa chini, wa kati na wa juu. Lakini kwa wenzetu wafanyabiashara wa juu wana support kubwa sana, lakini kwa sisi wafanyabiashara wa kati, kwa maana ya wenye maduka, kidogo tunaomba support iongezeke. Tunatamani kwamba muda mwingine hata serikali iweze kuwa ina utaratibu wanaposafiri kwenda huko. Tumeona mara nyingi wanachukua wasanii na baadhi ya watu. Tunatamani iwe inajaribu kufanya mchujo walau hata wa wafanyabiashara wakubwa kweli wanashiriki, lakini wapatikane wafanyabiashara wakati ambao hao napo kama rais wetu anakuwa anazuru sehemu nchi fulani, basi anakuwa amechukua sample ya wafanyabiashara labda wakati 20 anaenda nayo sehemu fulani, ili baada ya miaka huko mbele wakienda kujifunza, hawa ndo watakao kuja kuwa kuulinda uchumi wa nchi na kuendesha uchumi wa nchi. Lakini tukisahauliana tu tukachukua lile kundi la juu tu, inamaanisha huko mbele hatutaweza kuwa na wafanyabiashara wengine ambao watakuwa wakubwa. Kwa hiyo ombi kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie kwenye hilo la kuendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wakati wakubwa au vizuri.